Je,
Now then,
una mikono safi na moyo mweupe
do you have clean hands and a pure heart,
na kujizoeza kuenenda kwa njia zisizo za ubatili?
and learning not to walk in ways full of vanity?
Na je, ni wewe uishie kwa hila?
Are you the one living pretendingly?
Na ni shetani hufanya mwanadamu awe hivyo ili asifikie baraka za Mungu.
And is the devil making a human being to be that way, lest he attain the blessings of God?
Tena utajihesabu kuwa una mema, watenda mema.
Again, you will justify yourself having good things. You are doing good.
Yaweza kuwa mwenye mikono safi kweli, una kazi nzuri kweli, hata wandugu na dada wanasifu, una huduma, una bidii nayo sana, lakini umetiwa na shetani njia za ubatili,
You may be having clean hands truly, doing well, very well. Brethren praise you. You are very hardworking in some work, but you've been given the vanity way of life by the devil.
umepewa moyo sio safi.
You've been given a heart that's not pure.
Mwambie Bwana, niokoe, nisiishi humu kwa hila.
Tell the Lord, save me. I shall not live here guilely.
Kristo Yesu ulikuja chini ya jua kujitakasia watu awe miliki yako.
Christ Jesus, who came under the sun to cleanse yourself, some people.
Niondolee utumwa wa kuishi maisha ya ubatili, utumwa wa kuwa na mikono isiyo safi katikati ya mataifa, katikati ya wandugu na wadada.
Take away the captivity. Take away the slavery from me of not having clean hands. In the midst of heathens and brethren,
Katika mtaa wako una njia na mikono isiyo safi, matendo yasiyo mema.
in your society, you don't have the clean hands, the pure heart.
Njia hizo zitamfanya Mungu asikuhesabie haki.
Those ways will make God not to justify you.
Hata wanadamu nao watachoka mioyo yao, hata wajaposikia una shida hawasikii wadeni wa kukuombea.
Human beings will be tired with you too. Though they'll hear you have a problem, they don't feel indebted to pray for.
Na ni nani atakuombea ufikie mema unapoishi maisha ya hila?
And who will pray for you to have good things whenever you live guilely?
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Yesu ulisema ulijitoa nafsi yako ujitakasie watu wawe miliki yako. Unasema ni wale wenye juhudi katika mema. Shetani ndiye uchafua roho za watu wako Bwana, kuwafanya waishi katika ubatili na mikono yao isiyo safi, mioyo yao isiwe myeupe, kinyume na agano lako Baba. Takasa ndugu yule, dada yule aliye hapa, aliye nje, kwa kila ambalo amejaliwa kuamini. Maana ulisema raha iko ingaliko, raha ingaliko ya kuingia katika ahadi ya mema, lakini tuogope, tuogope. Umjalie kila mmoja roho ya kuogopa wewe, moyo wake uwe safi, ajapotenda mema awe na moyo safi Bwana, moyo ulio safi. Umponye maisha ya hila, kuishi wokovuni kwa hila. Ajapojaa matendo mema, lakini ana hila. Ana kazi nzuri za kustahili baraka, lakini ana hila, ana njia za ubatili, na ni shetani amemfanya hivyo ili afike mahali achoke, aone kutumikia Mungu hakuna faida. Kumbe ana kazi nzuri kweli, lakini ana njia za ubatili, anaishi maisha ya hila. Ponya watu wako Baba maisha ya hila, umjalie kila mmoja moyo mweupe na mikono safi, umponye kila mmoja njia za ubatili. Atuwezeshaye ni wewe Bwana Mungu wa katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hatuwezi wenyewe Bwana, ukawajalie hivyo na kuwaponya mioyo yao na miili yao. Asante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa uliye hapa, uliye nje, unaweza kuwa mtu mwenye kazi nzuri, hata watu wanakusifu, lakini shetani amekupa maisha ya hila.
Who is here and outside there? You may be working very well. People praise you. But the devil has given you pretending life.
Una njia za ubatili, za uchungu, ghadhabu, fitina, uongo.
You have ways full of vanity, bitterness, wrath, discord, lies.
Unaposhinda mahali watu ukiondokapo wamejaa manunguniko, huo ni ubatili.
Whenever you stay with people, they murmur later. That is the vanity.
Utaona utumishi wako hauhesabiwi haki.
Your servitude will never be justified.
Unaishi na mkeo lakini umejaa ubatili.
You live with your wife with vanity,
Unaishi maisha ya hila.
living pretendingly.
Unaishi na mumeo maisha ya hila.
Living with your husband pretendingly.
Hamtapata baraka.
You'll never get blessings.
Awezaye kutakasa ni Bwana Yesu.
One who can cleanse you, the Lord Jesus.
Mwambie Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, uliyeniokoa na kumleta Yesu ili anitakase, nijalie roho ya kuogopa wewe, roho ikuchayo wewe, mikono yangu iwe safi, moyo wangu uwe mweupe.
Tell the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder, father, and our founder, mother, who sent me and brought Jesus to cleanse me, enable me a spirit to fear you, a spirit worshiping you, my hands to be clean, my heart to be pure.
Uniponye njia za ubatili na maisha ya hila.
Heal me from vanity and pretending life.
Nijapokosea, ulisema ndugu msameheane.
Though I'm wrong, you said, brethren, forgive one another.
Nijapokosea nisione aibu, maana wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi.
Whenever I get wrong, I should not be ashamed because you came to save the sinners.
Niwe yule asemaye kweli, maana afichaye dhambi hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
I should be the one saying the truth. Because one covering sin will never prosper. One confessing and forsaking will get the mercy.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliyevuta ndugu yule dada yule, ulimuita aone mema Bwana, wamtakia baraka, wamtakia amani, wamtakia uzima, lakini unashindwa kutia baraka ndani mwake, maana ana maisha ya hila, ana maisha ya ubatili. Baba tuokoe, Mungu wa mwanzilishi, kwa jina lako tukufu. Ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante, tunakushukuru mchungaji wetu. Asante Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mchungaji mwema. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, asante. Tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Jalia Baba watu wako wasiishi maisha ya hila mbele zako Bwana, wasiishi maisha ya hila mbele zako Baba, wala ubatili usiambatane na wao. Watie nguvu kuwa na mikono safi na moyo mweupe, ili wafikie baraka zako, wafikie baraka zako, wafikie baraka zako Baba, wafikie baraka zako Bwana, wafikie baraka zako Bwana Yesu, wakafikie baraka zako Baba, wafikie Bwana baraka zako. Mungu wa mwanzilishi, wafikie baraka zako Bwana, wafikie baraka zako Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi, utuokoe na ubatili Bwana, utuokoe na ubatili Baba wa mbinguni, utuokoe na ubatili Baba wa mbinguni, utuokoe na ubatili Baba wa mbinguni. Asante Mungu wetu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ukaponya watu wako Baba, uwatimizie haja za mioyo yao na kuwaponya haja za mioyo yao. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu kuenenda maisha matakatifu bila wewe Bwana Yesu. Ndiwe unayetuwezesha, Mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Baba. Ukaponye Bwana watu wako, ukawatimizie uzima na amani mifupani mwao, tumboni mwao, migongoni mwao, vichwani mwao. Timiza uzima Baba, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ukatuokoe Baba wa mbinguni, ukatuponye Bwana Yesu. Ponya kila watu wako Baba, kichwa mpaka miguu, kila mwenye udhaifu Baba, timiza uzima, maana wamekubali mbele zako Baba. Kila mwenye dhiki na udhaifu mtimizie uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Baba. Ukaponya kila nafsi ndani ya mwili katika maisha isiyo na amani Baba. Uwatimizie watu wako haja za mioyo yao kwa kuwasamehe kuenenda kibatili. Asante Baba, nakushukuru Nakushukuru Baba wa mbinguni, asante. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo ndio ninaamini ya kwamba
And that way I do believe that
hata kama una unyonge mahali umepona kwa jina la Yesu.
even if you have a weakness, you are healed in the name of Jesus.
Amen.
Amen.